Karibuni sana katika my YouTube channel ya Our Proud Channel. Leo tutajifunza kupika ndizi mbivu kwa njia rahisi. Kabla kuendelea, ningekuomba usubscribe ili kupata mwendelezo wa video nyingine nyingi. Mahitaji yetu ya leo ni ndizi, nazi pamoja na hiliki. Kama tunavyoona, tunaanza kuiosha ndizi yetu vizuri ili tuweze kuanza kuimenya. Kabla ya kuimenya, inatakana kuiosha vizuri. Tunaanza kuimenya kama unavyoona, tunaanza kuikata. Badala ya hapo, tutaenda kuipasua katikati kama unavyoona, ili tuweze kutoa mbegu za hapo kati. Kama unavyoona hapo kwenye video, tunatoa mbegu za kati. Badala hapo tunatoa maganda na kuweka kwenye sufuria. Kama sufuria yako itakuwa haigandishi, basi unaweza ukaweka tu ndizi yako bila kuweka chochote chini, lakini kama sufuria yako itakuwa ni yenye kugandisha, unaweza ukaweka maganda ya ndizi ambayo umeyamenya, ukayakata na ukayapanga vizuri chini, na juu yake ukaweka ndizi kama mimi nitavoenda kukuonyesha au nitavoenda kuiweka. Kwa wengine pia wanapenda kuweka nyalio, hawapendi kuweka maganda ya ndizi, wanapenda kuweka nyalio. Kwa hiyo pia unaweza ukaweka nyalio. Lakini kwa mimi leo hii kama unavyoona nitatumia maganda ya ndizi. Nitaanza kuipanga ndizi yangu vizuri. Kama unavyoona nishaipanga vizuri kwenye sufuria na naweka pembeni tui la kwanza. Ikisha nitaanza kuweka hiliki. Hizo ni hiliki. Kama nilivyokuambia, ndizi yetu ni namna ya rahisi kupika, kwa hiyo haitakuwa na mambo mengi. Wengine wanapenda kuweka sukari, lakini si hatuweki sukari. Nitachukua tui la kwanza ambalo ni jepesi, nitatia kwa ajili ya kwenda kuanza kuipika. Utaweka jikoni na utaiacha iendelee kuchemka mpaka tui lako la kwanza likikauka. Baada ya hapo utaweka tui la pili kama unavyoona, nalo utaliacha kwa dakika 3 mpaka 5 ili liweze kukauka vizuri, na likisha kukauka vizuri, basi ndizi yako utaiacha ipoe kidogo na utaanza kuipakua kama unavyoiona hapo, ipo tayari kabisa kuliwa. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana kuangalia video hii. Msisahau kusubscribe ili kupata video nyingine nyingi zaidi. Asanteni.